Na mtazamaji, tuwe radhi, tukiendelea na taarifa zetu, madaktari katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi katika kaunti ya Kilifi wameleta ubunifu ambao utasaidia kupunguza kuvuja damu miongoni mwa wanawake wanapojifungua, yani postpartum hemorrhage. Mwanahabari wetu Zainab Ismail anaangazia teknolojia hiyo maarufu Emotive ambayo imewasaidia wanawake wengi katika eneo hilo kupunguza hatari ya kupoteza maisha wakati wa kujifungua.
Wakati Gladys aliletwa katika hospitali ndogo ya kaunti ya Malindi siku 5 zilizopita baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza katika zahanati ndogo mtaani, maisha yake yalikuwa hatarini. Alikuwa ashapoteza damu nyingi baada tu ya kujifungua.
Shida wakanieleza kuwa ilikuwa ni sijui kizazi changu kilikuwa kiko na growth, ndo akasema kuwa nilipoteza damu mingi, ndo ikabidi wakanitoa.
Ni uvumbuzi huu mpya uliosaidia madaktari kuwajibika na kuidhibiti hali yake. Ni aina ya dripu ya kibunifu ambayo hutawanywa juu ya kitanda na mgonjwa hulala juu yake, na ina kamba ambazo zimefungwa kwenye kiuno cha mgonjwa ili kuepuka kuteleza, na wakati kuna damu, damu inapita chini kwenye bakuli ambalo limewekwa alama ya mililita. Mililita hizo ni kati ya mililita 100 hadi 500. Na damu inapozidi alama ya mililita 300, basi dawa hutolewa kwa mgonjwa.
So for us, what our change has been is that we are still able to diagnose postpartum hemorrhage quite early. And with that, we have seen a reduction in the number of mothers who we are having very bad, we used to previously have very bad outcomes for. We are transfusing less mothers because now we can quickly manage postpartum hemorrhage in good time. We are not having a lot of morbidity from surgeries that we used to do for these mothers, and we are having less women being dialyzed.
Daktari Maureen Were anayeongoza idara ya uzazi katika hospitali hii pamoja na timu ya wauguzi wameweza kutengeneza kifaa hicho baada ya mradi wa majaribio uliofanywa kwa kutumia teknolojia ya E-Motive katika nchi 4 za Afrika zikiwemo Kenya, Nigeria, Tanzania na Afrika Kusini kumalizika.
We decided instead of waiting until we get the drip, we came up with our own drip to have the continuity in care. Being a high volume sub-county hospital where we cover this Malindi, Magarini, Tana River, and we also support Lamu, we have roughly 80 to 100 deliveries in a week. And about 6% of those will develop postpartum hemorrhage.
Awali wahudumu wa afya na wakunga walikuwa wakipima damu kwa kutumia macho pekee, hivyo hawakuweza kubaini makadirio sahihi ya damu ambayo mgonjwa alipoteza, na hivyo kuwa lazimu kumwongezea damu au kuwapeleka baadhi ya wagonjwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, huku wengine wakifariki dunia baada ya kutokwa na damu nyingi.
Tumeweka mikakati tayari ya kuwa uzinduzi huu utazunguka katika hospitali zetu zote hapa katika gatuzi la Kilifi ili kuweza kusaidia kina mama.
Zainab Ismail, NTV.